Na vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo ningekwambia ni mchezaji ambaye anawaniwa na vilabu vikubwa barani Afrika, ina maana ni mchezaji mzuri. Clement Mzize, hii ni takriban mechi kama ya tatu sikosei, anatokea sabu anaweka kwenye nyavu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na sisi tunamwombea kila laheri, aendelee kupambana na tutamwona mbali hasa kwenye timu yetu ya timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo ni striker ambaye tunamtengeneza na anatuonesha, na kama ninavyokuambia kwamba anawaniwa na vilabu vikubwa vingi sana Afrika. Ni striker mzuri na tunampa maua yake.
Nikushukuru sana.
Hamna tabu, tuko pamoja.
Mchezo wa leo na mmetoka na ushindi wa mabao 2-0.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, nimeupenda. Kwa ninavyokiona kikosi changu kinaweza kikapambania ubingwa.
Mbona ongea kinyonge sana ndugu yangu, au umeloa sana na mabao mawili haya?
Ninavyokiona kikosi changu kinaweza kikapambania ubingwa msimu ujao, maana naona hao wenzetu wanavyokuwa wanacheza huko nyumbani Dar es Salaam, naona wakienda ugenini kwa hii papato papato wanakuwa wanaicheza, watakuja kupoteza point, maana ninavyoona kikosi changu ni kizuri na nashukuru viongozi wa Kagera Sugar, wana wachezaji wazuri, wanaweza kazidi kupambana kupata walichokipoteza.
Na kwa namna ambavyo umeona Yanga wamecheza na mapokezi ambayo mliwapa jana katika uwanja wa ndege pale, je, wamewalipa kile ambacho mlitarajia au bado kuna kitu ambacho mnakimisi?
Sina wasiwasi na hicho, wametupa magoli mawili yalistahili kabisa na ndio tulikuwa tunakitaka. Zaidi ya hicho, nawashukuru sana wachezaji wangu.
Unaambiaje mashabiki wa Simba hapa Kagera?
Mashabiki wa Simba kwa kweli nawaonea huruma sana, kwa sababu hii kucheza na timu yenye migogoro unapata pointi 3 alafu unashangilia. Sisi tumecheza na wachezaji wasiokuwa na migogoro, timu yao haina mgogoro, wachezaji wamekamilika na tumechukua pointi 3, sio swala la mchezo. Kwa na wenyewe naona wakicheza na timu wasiokuwa na mgogoro au watapoteza pointi.
Yanga wamekuja wamemalizana na Kagera. Je, Simba akija kucheza na Kagera mtaungana na Kagera au mnaendeleza vile?
Tutaungana na Kagera kawaida, hiyo ni haina ubishi kabisa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.